Jana siku ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ambayo mapacha wa P-Square wamesherehekea siku yao ya kuzaliwa. Katika kipindi cha miaka mingi sana, jana ilikuwa ni siku ya pekee kwa sababu wamesquash beef yao, yani wamemaliza tofauti yao na sasa hivi wanacheka tu pamoja, undugu umerejea vizuri kabisa. Na nani wengine ambao wangefurahi zaidi ya wake zao? Ndio hivyo ambavyo imetokea, wake zao, mke wa Peter Lola Omotayo pamoja na mke wa Paul ambaye ni Anita, ambaye of course tunafahamu kwamba kulikuwa kuna process ya talaka na ugomvi ambao unaendelea, lakini inaonekana kwamba sasa hivi hakuna hasira hiyo tena kwa kile ambacho amekiandika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mapacha hawa. Tuanze na ujumbe wake Lola, mke wa Peter, ambaye ameandika, "To my favorite twins, today is such an emotional day for me," kwamba kwa mapacha ni wapendao zaidi, leo ni siku yenye hisia kubwa sana kwangu. I am so happy that you have finally put your differences aside and allowed love guide you, kwamba nafurahi kwamba hatimaye mmeamua kuweka tofauti zenu pembeni na kuruhusu upendo uwaongoze. Happy birthday Peter and Paul, you be one no be two, kwamba muwe kitu kimoja na sio vitu viwili. More blessings, more love, family for life. Baraka zaidi, maisha zaidi, familia kwa maisha. We bring it back again, tunaileta tena pamoja. Good health, long life and prosperity is your portion. Amen. Kwa hiyo anaongea kuhusiana na kwamba wanaileta tena P-Square kwa hiki ambacho kimetokea. Wamesquash hiyo beef yao, na hapa ameweka hizi emoji keki, kushukuru pamoja na za fire, au sio? Family First, Ibeji Ejima, P-Square. Watu wengi wamefurahi sana kwa ujumbe wa Lola Omotayo. Huyu ni mke wa Peter ambaye wao hivi karibuni wamesherehekea siku yao ya ndoa ama anniversary, kutimiza miaka kadhaa ya ndoa yao, na wana watoto wawili kama hii unavyoiona, hii ni familia yao. Okay, kwa upande wake Anita ambaye yeye anaishi nchini Marekani pamoja na familia yake, naye vile vile amefanya hivyo hivyo kwa kuweka hizi picha za Peter pamoja na Paul, na akaandika dem B1 no B2, kwamba kama alivyosema Lola ni wamoja sasa na sio wawili kama ilivyokuwa. Happy birthday Ejima, this is the best birthday present either of you could receive, kwamba hii ni zawadi kubwa sana ambayo hakuna zawadi kubwa ambayo kama hii ambayo wanaweza wakaipokea, yani ile upendo kurejesha. Thank you for letting me have such a great relationship with both of you independent of your rift, kwamba asanteni sana kwa kuniacha niendelee kuwa na uhusiano mzuri kati yenu licha ya kwamba mlikuwa mna tofauti. I am delighted I didn't let your coconut heads let me choose sides, kwamba ninafurahi sikuruhusu vichwa vyenu vya nazi vigumu vinifanye nichague upande. There is a lesson here. Do not ever involve yourself in a tiff that doesn't concern you, and don't let your social media and the opinion of those who do not matter define your situation. Kwamba kuna somo hapa, usiruhusu mwenyewe ujiingize katika ugomvi ambao haukuhusu, na vile vile usiache mitandao ya kijamii iwe na maoni ya watu ambao hawajali, hawana ukaribu wowote wa tafsiri hali ilivyo. Kwa huu ni ujumbe wake Anita, ambaye naye pia inaonyesha kabisa kwamba pamoja na kuwa alidai talaka kutoka kwa mumewe Paul, lakini kwa jinsi ambavyo amefurahi mapacha yao kuungana tena, inaonekana kabisa kuna nafasi labda anaweza wakayamaliza hayo ambayo yanaendelea. Ameendelea kusema let God guide you, love wins, na kuweka emoji ya love. Happy birthday Peter and King Rudy. Hashtag za kutosha hapa. Birthday twins, Peter and Paul, P-Square, God is good, Peter Okoye, Paul Okoye. Na King Rudy amecomment hapa kwa mara ya kwanza, walikuwa wamekaushiana kabisa. Kwa mara ya kwanza amecomment kwa mkewe hapa kwa kuandika amen. Kwa hiyo unaona vile vile kwamba kuna uwezekano wa Anita na mumewe Paul, huu muungano wa mapacha hawa ukalainisha kidogo situation waliokuwa nayo. Lakini kiukweli Lola ambaye ni mke wa Peter pamoja na Anita ambaye ni mke wa Paul wamefurahi sana Peter na Paul kurudisha undugu wao. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.